Kuna chanjo ambayo nchi yetu imekubali wananchi wetu wa Tanzania tuchanjwe, inaitwa Johnson Johnson, ambayo kwa maelezo ya wataalamu ambao tumekutana nao leo ni kweli kwamba ni chanjo inayoaminika ambayo Watanzania tukipata tutakuwa tumepata kinga dhidi ya janga hili la Uviko 19. Kwa mimi nitoe wito kwa Watanzania wenzangu kwamba hiyo ni chanjo ambayo inaaminika, inaweza kufanya kazi kwa maelezo ya madaktari na wataalamu kwa asilimia 91 mpaka 99. Kwa hiyo niwaondolee mashaka kwa sababu tumepata elimu ya kutosha, tumeuliza maswali ya kutosha na tumepata uhakika kwamba chanjo yenyewe haina madhara kabisa. Ina maudhi saa nyingine kidogo, lakini ni vitu vya muda mfupi sana. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 30 mstari wa 19 anasema, nazishuhudia mbingu na nchi juu yenu hivi leo kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana, basi chagua uzima ili uwe hai wewe na uzao wako. Kwa hiyo kwa neno hili la Mungu, tunaona hata Mungu ametoa ushauri kwetu kwamba tuchague uzima ambao utakuwa pamoja na vizazi vyetu vijavyo. Kwa mimi niombe kwa Watanzania wenzangu kwamba tuchague uzima ambao unapatikana kupitia maombi, ndio kwa Mungu wetu ambaye ndiye amewawezesha pia wataalamu kupata chanjo ambayo leo tunapata kwa ajili ya kujikinga na janga hili la corona.
Majina, mimi naitwa Shaban Juma Abdallah na ni shekhe wa mkoa wa Arusha, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Kikao ambacho tumekutana leo ni kikao muhimu kwa sababu kwa namna tutakavyokibeba kitaondoa maswali mengi ya hoja ambazo hazina ukweli. Ni tangu mapema sisi tumeelekeza kwamba jambo hili madhali limetokana na wataalamu wanaokubalika kwa kiwango cha kimataifa na cha kitaifa, ni jambo tunapaswa kusikiliza maelekezo yao. Ndiyo maana kwa muda wote tangu limetangazwa jangwa hili, tahadhari zote na njia zote za kujikinga na jambo hili tuliloelekezwa ni wataalamu wetu wa afya, tumelizingatia na tumewaelimisha waumini wetu. Hilo ni kwa hakika sisi tunaliona ni dogo, na hasa kwa kazi kama hii inayofanyika, litafutika lile wazo la kwamba chanjo hii ina matatizo, ina madhara, ina kadha, kwa sababu anayeeleza hivyo ni mtu anatoa taarifa, hahusiki kutoa taarifa, alafu sio kuacha kuhusika tu, hana ujuzi na maarifa wa analolisema, ambapo sisi hatutakwi kumfuata mtu ambaye hana taarifa sahihi wala hicho anachokijua hana mwendelezo wa maarifa yanayotosha kuweza kuzingatiwa. Kwa hivyo tutawafahamisha waumini wetu, na ninaamini kutokana na nguvu ile ya Mungu aliyotupa tutaufikisha ujumbe kama itakavyowezekana na kufikia mahala watu waweze kwenda kuchanja.
Mimi ni Dr. Paul Mbando, ni mkurugenzi wa afya KKKT makao makuu Arusha. Viongozi wa dini wana mchango mkubwa sana wa wenyewe kuelimika kuhusiana na chanjo, kwamba chanjo sio kitu kipya. Watu wengi wamepata chanjo, kila mtu akijiangalia katika bega lake la kushoto na kulia aliwahi kupata chanjo akiwa mtoto. Maradhi mengi yakiwemo ya bakteria, ya virusi yamefanyiwa chanjo katika vipindi tofauti vya maisha. Wamama wajawazito wanapokea chanjo kila mara wanavyokuwa wajawazito kwa ajili ya kujikinga wao na watoto wao. Lakini watoto wadogo wanapatiwa chanjo. Hili la COVID-19 lilivyokuja na kwa bahati nzuri dunia ikapata chanjo, ni jambo la kushukuru kwamba serikali yetu imetuwezesha kama wananchi kupata chanjo hii, lakini amidst, katikati yetu tuna uelewa tofauti na kumekuwa na watu wa makundi tofauti wenye mitazamo tofauti kuhusiana na chanjo hii ya Uviko 19. Kwa hiyo kuweza kupata nafasi ya kuelimishana kwamba ni nini hii chanjo, ina faida zipi, ina kama kutakuwa na changamoto ni za aina gani na jinsi gani ambavyo kuweza kushughulika nazo, lakini kujibu maswali magumu ambayo yanaletwa na baadhi ya watu wakiwemo waumini wa dini mbalimbali, lakini wakiwemo watu wazima, watu wenye magonjwa ya kusendeka, Lakini wakiwepo vijana. Ni nini ambavyo matumizi ya chanjo hii yatakuwa na faida gani, lakini pia anaweza kawa na ishu gani ambazo wananchi wanastahili kuelewa, na kwa maana hiyo pale ambapo watakwenda kuchanjwa waweze kwenda wakiwa wana uelewa wa pamoja, wanaelewa ukubwa wa janga hili duniani na kwamba nchi nyingi zimepambana nalo kwa njia ya kuweka misingi mizuri ya tiba, lakini kinga kwa watu wasipate, ikiwemo swala la chanjo. Na tuna chanjo ya Johnson & Johnson au Janssen ambayo inatumika sasa hivi, na walengwa wakuu ni watu gani, na pale ambapo wanaweza wakafikiwa na hizi chanjo, basi itaweza kupunguza vifo vinavyotokana na COVID-19, lakini pia itaweza kupunguza maambukizi, na hivyo waruhusu wananchi waweze kurejea katika shughuli zao za kuzalisha kiuchumi bila ya kuumwa au bila kuwa na hatari kubwa zaidi ya kuweza kuugua.
Kwa majina naitwa Dr. Madu Nindwa, ni mganga mkuu wa jiji. Kama tulivyoalika kwamba leo kutakuwa na kikao pamoja na viongozi wa madhehebu mbalimbali, na lengo kubwa la kukutana na hawa viongozi ni kuzungumzia Uviko 19. Katika Uviko 19 tutazungumza ugonjwa wenyewe, lakini pia tutazungumzia chanjo. Kwenye Uviko 19 kama ugonjwa, tutawaeleza jinsi unavyoambukizwa na jinsi unavyoweza kukingwa kwa kufata miongozo ya afya ambayo tutawapatia leo na kuwaeleza, ili wanapokuwa kwenye shughuli zao za kufanya ibada wao wenyewe wawe salama, lakini pia na waumini ambao wanawahubiria neno la imani na waweze kuwa salama. Lakini pia kwa nini tumewachagua hawa ni kwa sababu ni sauti kwenye jamii, ni sauti kwa maana kwamba wana watu wengi walioko nyuma yao. Kwa hiyo wakielewa vizuri ugonjwa huu wa Uviko 19 watakuwa mabalozi wazuri wa kutufikishia taarifa, lakini pia na uelewa kwa waumini wao. Na jambo la pili kwamba ni tutazungumza nao kuhusu chanjo inayoendelea sasa ambayo ilizinduliwa na Mheshimiwa Rais Samia Hassan tarehe 28 mwezi wa 7, lakini pia kwa mkoa wetu wa Arusha ilizinduliwa tarehe 3 mwezi huu wa 8 na tukaanza kutoa chanjo. Kwa hiyo tutazungumza nao kwa habari za chanjo na aina ya chanjo specific ambayo tunayo katika nchi yetu ya Tanzania na faida zake pia, ili wakishajua wao wakaelewa chanjo hii ina faida gani kwao, lakini pia watatupelekea taarifa kwenye madhehebu yao. Kwa hiyo wakishafikisha taarifa kwenye madhehebu yao, kwa sababu tutawapa mpaka namna ambavyo umuhimu wake na maswali, tunawapa na nafasi ya kuuliza maswali. Kwa wataelezwa kwa kadri watakavyouliza maswali, ili kuwajengea uelewa juu ya chanjo na kuondoa labda imani potofu au maelezo potofu yaliyotolewa juu ya chanjo ya Uviko 19. Tumewalenga hawa, si kwamba magrupu mengine au makundi mengine tumeacha mbali, lakini tunajaribu kuangalia forum mbalimbali. Tutawafikia watu wote, ndio lengo letu, wapate kuelewa kuna kupata ufahamu juu ya ugonjwa wa COVID au Uviko 19, lakini na chanjo ya Uviko 19. Lakini kwa kwanza tumeanza na hawa madhehebu mbalimbali ya dini, na tumeorganize, imekuwa kama interfaith, kwamba ni jumuiya ya imani mbalimbali na viongozi wao ndo tumewaita ili tuweze kuzungumza nao na kuwaelewesha. Lakini pia tutaenda na magrupu mengine na magrupu mengine kadri watakavyopata nafasi na kibali kwao watakavyotukaribisha.